Nadhani katika biashara ya hip hop kidogo inakuwa ngumu kwa sababu mwisho wa siku wana hip hop asilimia kubwa wakitoa kazi, mwisho wa siku hata ufuatiliaji wao unakuwa ni hafifu. Kuna uzungukaji hata media tour hawafanyi, wakitoa kazi ana relax anakaa nyumbani. Kwa hiyo mwisho wa siku kazi yao hawaibrandi hata yani inakuwa haiwezi kuzalisha, hata kupigiwa simu na promoter inakuwa kidogo ni kazi. Ukianza kuangalia hata wasanii wa Tanzania asilimia kubwa wachache sana ambao wa hip hop wanafanya video. Kila ngoma ikitoka ina video. Ikitoka sio ina nini, inakuwa ni chache sana. Kwa hiyo hata video pia wanaunga, yani kwa hiyo ni biashara ambayo inakuwa ngumu kidogo kwa upande wao, ila ni mziki ambao unapendwa na unakuwa unabaki kuwa mziki wa kusikilizwa tu.
Okay.
Ila kibiashara unakuwa kama haukai sawa.
Wewe utamani kwenda kufanya video na kina Nick au kina Camp House nini?
Natamani niko katika hatua hizo.
Oh.
Yeah, kwa hiyo najaribu kupigana kwa sababu mimi pia ni mmoja kati ya watu ambao kuanzia wimbo wangu wa kwanza mpaka hapa
Mm. Wewe unafanya video sana. Yeah, sure.
video zinakuwepo, naonekana kidogo na yeah, naongeza kidogo hata biashara, hata muonekano mtaani, hata watu wakiniona tu wanajua haya Young Killer yule sasa hivi yuko katika muonekano huu, kwa sababu natoa ngoma, wananiona kwenye ngoma nikoje, niko.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo kidogo natoa updates.
Okay.